Tu mikono juu sasa hivi.
Fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho. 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 Fanya mapenzi ya Bwana.
Thank you. So let me read a few scriptures and then we'll be ending the service.
Asanteni. Hebu nisome maandiko machache hapa na kisha tutamaliza ibada.
I want to share briefly the people who did not enter the kingdom of God.
Nataka nishiriki kwa ufupi watu ambao hawakuingia kwenye ufalme wa Mungu.
How will you identify them?
Je, utawatambulisha namna gani?
How will you know them?
Utawajua namna gani?
Are you able to identify them now?
Je, unaweza kuwatambua sasa?
Are you able to know them now? Kama mnaweza weka strings, mweke strings, sawa. Are you able to identify them now?
Je, unaweza kuwatambua sasa watu ambao hawakuingia?
The people who did not enter. We have watched the documentary here.
Tumetazama mtembeleo hapa, na mwisho wa mitembeleo hizo
And at the end of those documentary, you hear the Spirit of the Lord saying,
unamsikia Roho wa Bwana akisema, tubuni,
repent, the Messiah is coming.
Masihi yuaja.
Has it become a song?
Je, imekuwa ni wimbo?
Has it become a lullaby, a sweet lullaby song?
Je, imekuwa ni wimbo wa kukufanya ulale?
Has it become just some any other tune?
Je, imekuwa ni wimbo tu yoyote ule?
Blessed people, let us have a brief discussion here.
Watu wabarikiwa. Wacha tuwe na mazungumzo mafupi hapa, kwa kuwa kila siku
Because every day we hear the Messiah is coming.
tunasikia Masihi yuaja.
Do you know that there is another category of people?
Je, wajua ya kwamba kuna kiwango kingine, kikundi kingine cha watu?
The other day, we took you through the prophetic timeline of the Lord.
Siku ile nyingine tuliwapitisheni katika nyakati za kiunabii za Bwana, na sasa hivi
And right now, we are in the dispensation of the church age.
tuko kwenye majira ya kanisa,
And in the dispensation of the church age,
na katika majira ya kanisa
the Lord knew that two churches will be operating at the same time,
Bwana alijua kwamba makanisa mawili yatakuwepo kwa wakati mmoja, katika msimu mmoja, katika lisali moja, katika majira moja.
at the same season, at the same hour, at the same dispensation. Number one, the church that you can be able to look at them
Ya kwanza, kanisa ambalo unaweza kuangalia
and you will know that these ones are entering the kingdom of God.
na utajua kwamba watu hawa wanaingia kwenye ufalme wa Mungu.
The Christians that you are able to look at them,
Wakristo ambao unaweza kuangalia, waumini unaweza kuangalia na utajua
the believers, you are able to look at them and you will know that these ones are entering the kingdom of God.
ya kwamba kwa hawa wanaingia kwenye ufalme wa Mungu.
And there is another type of believers.
Na kuna aina nyingine ya waumini utaweza kuwaangalia na utajua kwamba hawaingii.
You will be able to look at them and you will know they are not entering. I remember 2017,
Nakumbuka mwaka 2017
we were gathered in Bamburi, Mombasa,
tulikusanyika pale Bamburi Mombasa,
and the servants of the Lord came,
na watumishi wa Bwana wakaja, na Bwana aliwaonyesha.
and the Lord showed them. The Lord had showed them earlier the people that entered, and they said they were few than the ones who were gathered there.
Bwana alikuwa ameonyesha hapo awali watu walioingia, na wakasema kwamba walikuwa wachache zaidi ya wale waliokusanyika mahali pale.
That is where I want us to discuss.
Hapo ndipo nataka tujadiliane.
Jesus Christ, in explaining the kingdom of God,
Yesu Kristo kwa kuelezea ufalme wa mbinguni alisema itakuwa rahisi kwa
he said, it will be easy for a camel to go through the eye of a needle
ngamia kupitia kwenye tundu la sindano kuliko mtu tajiri
than the rich man to enter the kingdom of God.
kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Meaning, it is not easy to enter the kingdom of God.
Kumaanisha sio rahisi kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
And I want to begin from this scripture.
Nami nataka nianze kwa andiko hili, Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 na 22.
Matthew chapter 7, verses 21 and 23.
2.
We are reading right away
Tunasoma moja kwa moja na sasa hivi Mathayo sura ya 7.
and right now. Matthew chapter 7. Matthew chapter number 7.
Mathayo sura yake ni ya 7.
And I'm reading from the NIV version.
Nasoma tafsiri ya NIV.
The Bible says, not everyone who says to me,
Biblia inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven,
atakayeingia kwenye ufalme wa mbinguni,
but only he who does the will of my Father who is in heaven.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
This is serious.
Hii ni nyeti sana.
Straight away, right away, you can see he's saying that not everyone
Moja kwa moja sasa hivi unaweza kuona anasema si kila mtu ambaye ameokoka, si kila mtu ambaye ni muumini, si kila mtu ambaye ni Mkristo
that is born again, not everyone who is a believer, not everyone who is a Christian will enter the kingdom of God.
ataingia kwenye ufalme wa Mungu.
Blessed people.
Watu wabarikiwa.
He says, because the people who say the Lord, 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 they know him.
Anasema kwa sababu watu wanaosema Bwana Bwana wanamjua yeye.
Let's continue reading. 22, he says, many will say to me on that day, Lord, Lord, did you not prophesy in your name?
Tuendelee kusoma. 22 anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, je, hatukutoa unabii kwa jina lako,
And in your name drive out demons and perform many miracles?
na kwa jina lako kutoa pepo wachafu na kufanya miujiza mingi?
Then I will tell them plainly,
Ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu.
I never knew you. Away from me, you evildoers. So you can be able to identify
Hivyo basi unaweza kutambua watu ambao hawataingia mbinguni.
the people that will not go to heaven. I'm only left with around 10 minutes.
Nimesalia tuna dakika 10 peke yake.
Look, the people that will not enter heaven.
Tazama, watu ambao hawataingia mbinguni.
Number one, they pray every day to Jesus.
Ya kwanza, wanaomba kila siku kwa Yesu.
They wake up in the morning, they pray.
Wanaamka asubuhi na wanaomba.
Before sharing meals, they pray.
Kabla ya kushiriki mlo wanaomba.
They do projects in the church.
Wanafanya miradi kanisani.
They pay tithes and offerings.
Wanatoa zaka na sadaka.
They help the poor.
Wanasaidia masikini.
They help the needy.
Wanasaidia wenye mahitaji.
They read the Bible.
Wanasoma Biblia.
They go for evangelism.
Wanaenda kufanya uinjilisti.
Just right.
Andika tu
Matthew 25, 11 and 13.
Mathayo 25:11 na 13.
He makes a similar statement.
Anafanya kauli sawia,
A painful statement.
kauli iliyochungu sana.
Blessed people.
Watu wabarikiwa.
He says, later, the others came.
Anasema baadaye wengine wakaja, Bwana Bwana, wakasema tufungulie mlango.
Sir, sir, they said, open the door for us. But he replied, I tell you the truth, I don't know you.
Lakini yeye Bwana akajibu, amin amin nawaambia, siwajui ninyi.
Hey, let us have a discussion today,
Hey, wacha tufanye majadiliano leo, sio kesho, leo.
not tomorrow. Today. The others came in.
Wengine pia wakaja,
The foolish virgins.
wanawali wapumbavu.
The door has been shut.
Lango limefungwa, mlango umefungwa.
The door has been locked. They have been praying in the church.
Wamekuwa wakiomba kanisani.
Once again, one time they were full of the Holy Spirit.
Wakati mwingine walikuwa wamejawa Roho Mtakatifu.
The Messiah has locked the door.
Masihi amefunga mlango.
They say, open for us.
Wanasema tufungulie sisi.
Then he tells them, I don't know you.
Na kisha anawaambia, kamwe siwajui ninyi.
Blessed people.
Watu wabarikiwa.
A similar statement in Luke chapter 13,
Kauli sawia kwenye Luka 13 mstari wa 10 wa 25 hadi 27.
verses 25 and 27. Luke chapter 13, 25 and 27.
Luka 13 25 na 27.
A similar statement.
Kauli sawia.
Tuisome.
Tuisome.
A similar statement.
Kauli sawia.
Let us have a discussion.
Wacha tufanye majadiliano hata kama muda umekwisha.
Hata kama muda umeisha. Yes.
Ndio.
That we may make a decision.
Ili tufanye maamuzi.
The Bible says, once the owner of the house gets in, Luke chapter 13, 25.
Biblia inasema Luka 13 mstari wa 25 anasema wakati mwenye nyumba atakapoondoka na kufunga mlango,
Once the owner of the house gets in, gets up and closes the door, you will stand outside knocking and pleading.
utasimama nje mkigonga mlango na kusema, Bwana utufungulie mlango.
Sir, open the door for us. But he will answer, I don't know you or where you come from.
Lakini yeye atawajibu, siwajui ninyi wala mtokako.
Hey!
Hey,
You will tell him, I served in the protocol.
Utamwambia nilitumika kwenye itifaki, nilitumika kwenye idara ya ulinzi, nilihudhuria mikutano,
I served in the security. I attended the meetings. I played keyboard.
nilicheza kinanda.
He will say, I don't know you.
Atasema siwajui ninyi.
Then you will say, this statement here shocked me.
Ndipo mtasema kauli hii hapa ilinishangaza, hii ilinishangaza, hii ilinishangaza hapa.
Hii ilinishangaza. Hii ilinishangaza hapa. Let us read.
Tusome.
He says, then you will say, we ate and drank with you,
Anasema ndipo mtasema tulikula na kunywa pamoja nawe
and you taught us in our streets.
na ukafundisha kwenye mitaa zetu.
We ate and drank with you, and you taught us in our streets.
Tulikula na kunywa pamoja nawe, tena ulifundisha kwenye mitaa yetu.
Then he will say, but he will reply, I don't know you or where you come from.
Ndipo atasema, lakini yeye atawajibu, siwajui ninyi wala mtokako, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu.
Away from me, all you evildoers. Today you must be born again.
Leo hii lazima uokoke.
Please, today you must be born again.
Tafadhali, leo lazima uokoke.
Muda wa mchezo umeisha.
Muda wa mchezo umekwisha.
Time for jokes is over.
Muda wa mchezo umekwisha.
Let us have a discussion here.
Wacha tufanye majadiliano hapa.
Blessed people.
Watu wabarikiwa.
The Lord says, I want to read very quickly.
Bwana anasema, nataka nisome kwa haraka.
Mnisaidie nisome quickly. Now let us identify them because he calls them evildoers now.
Wacha sasa tuwatambue, maana anawaita watenda maovu.
So in those three scriptures that I've read up to this time,
Kwa hivyo maandiko hayo matatu ambayo nimeyasoma hadi sasa,
he gives them a name
anawapatia jina
of the people that will not enter, that will not make it.
ya watu ambao hawataingia, watu ambao hawataweza kuingia.
He says they are evildoers.
Anasema ni watenda maovu.
And some of them are coming and telling Jesus, we ate with you.
Na wengine wao wanakuja na kumwambia Yesu, tulikula pamoja nawe, ulifundisha kwenye mitaa yetu, tulifanya huduma.
You taught us in our streets. We did ministry. But he says, no, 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 no problem.
Lakini anasema hakuna shida.
Yes, they were born again.
Ndio walikuwa wameokoka, ndio walienda kwenye mikutano za hadhara, ndio waliketi kanisani, lakini pia walikuwa na jina jingine, watenda maovu.
Yes, they went to crusades. Yes, they sat in the church. But they also had another name. Evildoers. So let us look at them.
Kwa hivyo wacha tuangazie
The evildoers is their blanket name. So inside there, you'll be able to see. Let us read.
watenda maovu, ndio jina lao la kijumla.
Number one, 1 Corinthians chapter 6 verses 9 and 10. Very quickly.
Ya kwanza Wakorintho wa kwanza sura ya 6.
Nisaidie tu haraka haraka. Ama nitafute mtu atanifungulia maandiko mbio mbio. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
1 Corinthians, ndio twende haraka. Look, he says, do you not know that the wicked will not inherit the kingdom of God?
Tazama, anasema
Do
je, hamjui kwamba wasio na haki hawataurithi ufalme wa Mungu?
not be deceived.
Msidanganyike, waasherati, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala mahanithi, wala wafiraji, wala wevi, wala wenye tamaa mbaya, wala walevi, wasingiziaji, wadanganyaji hawataurithi ufalme wa mbinguni.
Neither the sexually immoral, nor idolaters, nor adulterers, nor male prostitutes, nor homosexual offenders, nor thieves, nor the greedy, nor drunkards, nor slanderers, nor swindlers will inherit the kingdom of God. He has given the identity there.
Amepeana kitambulisho pale.
So the swindlers will not inherit the kingdom of God.
Hivyo basi wadanganyaji hawataingia kwenye ufalme wa Mungu.
Galatians 5.
Wagalatia sura ya 5.
Galatians 5:19 to 20.
Wagalatia sura ya 5 19 hadi 20.
Let us read.
Tusome.
Sijui kama mtanifungulia haraka haraka tu tafadhali. Galatians 5.
Wagalatia 5
Post it very quickly, nani. He says 19.
anasema 19.
The acts of the flesh, angalia.
Basi matendo ya mwili, tazama, matendo ya mwili ni dhahiri, ni dhahiri: uasherati, uchafu,
The acts of the flesh are obvious. Obvious. Sexual immoral, sexual sin, sinful nature,
uchafu,
obvious, sexual immorality, impurity, debauchery.
dhambi ya uasherati, uchafu, ufisadi,
Soma kabisa na nguvu kabisa ndio waipate na Swahili. Idolatry and witchcraft, hatred,
kuabudu sanamu na uchawi, uadui,
discord, jealousy, fits of rage,
ugomvi, wivu, hasira,
selfish ambition, dissensions, factions.
fitina, faraka, uzushi.
22.
22.
22. Bas, tuachie hapo. Now you know.
Sasa mnajua
They are being listed there. So in other words, number 2, the workers of the flesh will not inherit the kingdom of God.
wanaorodheshwa pale. Ya pili, watenda mwili, watenda kazi kimwili hawataurithi kwenye ufalme wa Mungu.
Number 3, Hebrews chapter 12:14, the Bible says, pursue peace with every man
Ya tatu, Waibrania 12 mstari wa 14 anasema tafuta amani na kila mtu na utakatifu,
and holiness, without which nobody will see the kingdom of God.
kwa maana pasipo na utakatifu hakuna yeyote atakayeuona ufalme wa Mungu.
So, The people that will not enter heaven, number 3,
Hivyo basi watu ambao hawataingia kwenye ufalme wa mbinguni, ya tatu, wanakosa amani na wanakosa utakatifu.
they lack peace and they lack holiness. They lack peace with God and they lack holiness.
Wanakosa amani na Mungu na wanakosa utakatifu.
Another thing, you can read Revelation 21 verses 8.
Ya jambo lingine, unaweza soma Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 8.
Another category there, Revelation 21 verses 8.
Kikundi kingine cha watu, Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 8.
Revelation 21 verse 8.
Ufunuo 21 mstari wa 8.
Tunaisoma.
Tunaisoma.
But the cowardly, the cowardly who cannot stand up for Jesus.
Lakini waoga, waoga wale ambao hawezi kusimama kwa ajili ya Yesu, ai, wasioamini, wachafu, wachafu, wauaji, wazinzi,
Aye, the unbelieving, the vile, wachafu, the murderers, the sexually immoral, those who practice magic arts,
wale wanaofanya uchawi ama wanaenda kwa uchawi.
ama wanaenda kwa uchawi. Wenye wanafanya uchawi na wanaenda kwa uchawi ni sawa.
Wanaofanya uchawi na kwenda kwa uchawi ni sawa.
Wale wanaenda kwa waganga.
Wale wanaoenda kwa waganga.
Hallelujah.
Haleluya.
It says, those who practice magic arts, the idolaters, and all liars, their place will be in the fiery lake of burning sulfur.
Anasema wale wanaofanya uchawi, waabudu sanamu pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika zile ziwa liwakalo moto wa kiberiti.
This is the second death.
Huu ni mauti wa pili.
We are defining the evildoers
Tunaelezea watenda maovu kutumia maandiko.
using the scriptures. John chapter 3 verses 3.
Yohana sura ya 3 mstari wa 3.
The Bible says, we are looking at the characters of the people that will not enter heaven.
Biblia inasema tunaangalia tabia ya wale watu ambao wataingia mbinguni.
John chapter 3 verses 3.
Yohana sura ya 3 mstari wa 3.
The holy word of the Lord says, in John chapter 3 verses 3,
Neno takatifu la Bwana linasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 3, Yesu akamjibu, amin amin nakuambia, mtu hawezi kuona ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili.
Jesus replied, very truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again. Those who are not born again will not enter the kingdom of God.
Wale ambao hawajazaliwa mara ya pili hawataingia kwenye ufalme wa Mungu.
They will not enter the kingdom of God.
Hawataingia kwenye ufalme wa Mungu.
So another, that is number 5, those who are not born again.
Hiyo ni ya tano, wale ambao hawajazaliwa mara ya pili.
Then John chapter 3:16.
Kisha Yohana 3:16.
John chapter 3:36.
Yohana sura ya 3 mstari wa 36.
John chapter 3:36.
Yohana sura ya 3 mstari wa 36.
Whoever believes in the Son has eternal life.
Yeyote anayemwamini mwana ana uzima wa milele,
But whoever rejects the Son will not see life,
lakini yeye asiyemwamini mwana hatauona uzima, bali ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yake.
for God's wrath remains on them. So another category are people who do not obey the Son.
Kwa hivyo kitengo kingine ni cha watu ambao hawamtii mwana.
The people who do not obey the Son,
Watu wasiomtii mwana
they are the people who do not honor him.
ndio watu ambao hawamuheshimu.
They do not honor the Lord. They do not honor Jesus.
Hawamuheshimu Bwana na hawamuheshimu Yesu.
They do not obey the Lord.
Hawamtii Bwana.
They cherry pick scriptures.
Wanachagua tu maandiko, ni yepi ya kutii
Which one to obey and which one not, that they are not supposed to obey.
na ni yepi ambayo hawapaswi kuyatii.
Another category.
Kitengo kingine,
Luke chapter 13 verses 3.
Luka 13 mstari wa 3.
Luke chapter 13 verses 3.
Luka 13 mstari wa 3.
The word of the Lord says in Luke chapter 13
Neno la Bwana linasema kwenye Luka sura ya 13 mstari wa 3.
verses number 3. Let me read it here.
Hebu nisome hapa.
He says, I tell you, but unless I tell you no,
Anasema, la hasha nawaambieni, la hasha nawaambie, msipotubu
but unless you repent, you too all will perish.
ninyi pia mtaangamia vivyo hivyo.
The unrepentant Christian
Wakristo wasiotubu.
will not enter the kingdom of God. I think that's number 7 or 8. The unrepentant Christian.
Wakristo wasiotubu.
Check in your life.
Angalia kwenye maisha yako, kama kuna dhambi yoyote ambayo haujatubia, hautaingia kwenye ufalme wa Mungu.
If there is any sin that you have not repented of, you will not enter the kingdom of God. Every day, check your heart.
Kila siku angalia moyo wako.
Is there any sin that is still raw and flesh
Je, kuna dhambi yoyote ambayo bado ni mbichi?
and fresh
Mbichi
that is living in your flesh,
ambayo inaishi kwenye mwili wako, inaishi kwenye moyo wako, inakaa ndani ya moyo wako, inaishi ndani ya roho yako?
is living in your heart, is residing in your heart, is living in your spirit? Maybe it is the sin of anger, bitterness, jealousy, corruption.
Kama ni dhambi ya hasira, machungu, wivu, ufisadi, inaishi ndani ya mwili wako.
It is living in your flesh. You did it in secret.
Uliitenda sirini.
David was told, you did it in secret, but now the Lord is bringing it openly.
Daudi aliambiwa ulifanya kwenye siri, lakini sasa Bwana anaifunua wazi.
Any sin that you have not repented of, that is living in you.
Dhambi yoyote ile ambayo haujatubia inayoishi ndani yako, labda ulimuua mtu, labda ulifanya kuavya mimba na umeketi hapa kwa upole tu na hujawahi tubu.
Maybe you murdered somebody. Maybe you procured an abortion. And you are seated here quietly. And you have never repented. Maybe one time you ran away with somebody's husband.
Labda wakati mmoja ulikimbia na mume wa mtu, ulikimbia na mke wa mtu, labda wakati mmoja uliiba pesa ya mtu, au wakati fulani ulikuwa unamjengea mtu na ukaiba simiti, na labda wakati mmoja ulikuwa unamjengea mtu na ukaiba chuma,
You ran away with somebody's wife. Maybe one time you stole somebody's money. Or one time you were building for somebody and you stole cement. And maybe one time you were constructing for somebody na ukaiba chuma. Na either way nyumba ikamalizika.
na labda nyumba ikamalizika,
And you think now that the Lord has blessed you, the Lord has forgotten.
na unadhani kwamba sasa Bwana amekubariki, Bwana amesahau.
Now that your children are doing well, the Lord has forgotten.
Sasa kwamba watoto wako wanafanya amesahau.
Any sin that you have not repented of
Dhambi yoyote ambayo haujatubia
will make you miss heaven.
itakufanya ukose mbingu, itakufanya ukose mbingu.
Will make you miss heaven. Blessed people.
Watu wabarikiwa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
The Bible says in Revelation 22:15,
Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo 22:15, anasema mle nje.
he says, outside there, let's read. Let's read now.
Tusome sasa.
These ones now did not make it completely.
Hawa sasa wakuingia kikamilifu, sasa wamefungiwa mle nje.
Now they are locked outside there. Look at what Jesus calls them.
Tazama kile ambacho Yesu anawaita kwenye Ufunuo Yohana 22:15.
In Revelation 22:15, outside are the dogs.
Huko nje wako mbwa.
Aye!
Hey!
Outside are the dogs.
Huko nje kuna mbwa.
He has now locked them. Amewafungia sasa.
Sasa amewafungia, sasa amewafungia huko nje.
He has locked them outside there. Outside are dogs who practice magic arts, the sexually immoral, the murderers, the idolaters, and everyone who loves and practices falsehood.
Huko nje kuna mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji, waabudu sanamu, na kila mtu apendaye na kufanya udanganyifu.
Hey!
Hey!
He gives them another name.
Anawapatia jina jingine
And he says, outside there are dogs.
na anasema huko nje kuna mbwa.
If today somebody abuses you or hurls insults at you, na kuita kuambia you are a dog, you will sue that person
Ikiwa leo mtu akutukane ama arushe matusi juu yako na kuita sema wewe ni mbwa, utamshtaki mtu huyo kwa kuwa ni mbaya.
because it is bad. But now, when the church has entered now,
Lakini sasa wakati ambapo kanisa limeingia sasa
and the sheep of Christ have entered,
na kondoo wa Kristo wameingia sasa, anawapatia jina watu ambao hawakuingia, na anasema huko nje kuna mbwa, washerati.
he now gives them a name. The people that did not enter. And he says outside are dogs, the sexually immoral. Do you want to be among them?
Je, unataka kuwa miongoni mwao?
Do you want to be among them?
Je, unataka kuwa miongoni mwao?
Why don't you be serious with your life?
Ni kwa nini usiwe wa kumaanisha na maisha yako?
If you are born again, just be a born again believer.
Kama umeokoka, kuwa tu muumini ambaye ameokoka.
Revelation 20, verses 15.
Ufunuo 20 mstari wa 15.
Look at how he calls them again.
Tazama namna ambavyo anawaita tena.
Revelation 20:15.
Ufunuo 20:15 anasema
He says, anyone whose name was not found written in the book of life was thrown in the lake of fire.
iwapo mtu jina lake alikuonekana katika kitabu kile cha uzima, walitupwa nje.
So the people that did not enter,
Hivyo basi watu ambao hawakuingia,
their names are not written in the book of life.
majina yao hayako kwenye kitabu cha uzima.
Do you know that there is a book? The Lord is writing our names. If you are born again, you are holy. He sustains your name in the book of life.
Je, wajua kwamba kuna kitabu ambacho Mungu anaandika majina yetu pale, na kama umeokoka nawe ni mtakatifu, basi Bwana anadumisha majina yetu pale.
Today, what should be your prayer?
Leo hii nini inapaswa kuwa ombi lako?
Your prayer as you live today should be that, Lord, sustain my name in the glorious book of the Lamb of God.
Ombi lako unapoishi leo ya kwamba dumisha jina langu kwenye kitabu cha utukufu cha mwanakondoo wa Mungu, kwa sababu watu ambao hawakuingia, Bwana anasema
Because the people that did not enter, the Lord says, they did not have. He gives them another name. They are the people whose name are not in the register of the eternal book of the Lamb of God. Haiko pale.
anawapatia jina ya kwamba ni watu ambao majina yao hayako kwenye kitabu kile cha uzima.
Ephesians 5:5.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 5 anawapatia jina jingine hapa.
He gives them another name here. Ephesians chapter 5 verses 5.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 5 anasema, mstari wa 5,
He says, verses 5, for of this you can be sure.
kwa hii unaweza kuwa na hakika.
You can be sure. You don't need a debate.
You don't need a debate.
Hauhitaji majadiliano.
For of this one you can be sure.
Kwa habari ya mambo haya mjue kwa hakika, anasema mnaweza kuwa na hakika, hakuna mwasherati wala mtu muovu wala mwenye tamaa mbaya, aliye na tamaa mbaya, aliye na tamaa ya pesa, aliye na tamaa ya utajiri, ambaye ako na tamaa ya kuwa mkubwa, ambaye ako na tamaa ya vitu vya hivi dunia.
He says, you can be sure. No immoral, impure, or greedy person. Ako na tamaa mbaya, tamaa ya pesa, tamaa ya utajiri, tamaa ya kukua mkubwa, tamaa ya vitu ya hii dunia. Anasema yeyote greedy, greedy
Anasema mtu yeyote aliye na tamaa mbaya hata mtu mwenye tamaa mbaya, mtu kama huyu ni mwabudu sanamu,
will not. Anasema greedy person. Such a person is an idolater. Has any inheritance in the kingdom of Christ and of God.
kamwe hata urithi ufalme wa Kristo na wa Mungu.
Anna, he doesn't have inheritance.
Hana urithi.
And then finally,
Na kisha hatimaye
1 Corinthians 15
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 50.
verses 50. 1 Corinthians 15 verses 50.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 50.
1 Corinthians 15 verses 50.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50.
Nieke pale. 1 Corinthians 15 verses 50. Weka pale. 1 Corinthians 15 verses 50.
Wakorintho wa kwanza mstari wa sura ya 15 mstari wa 50.
1 Corinthians 15 verses 50.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50.
Hallelujah.
Haleluya.
The word of the Lord says
Neno la Bwana linasema
in 1 Corinthians 15 verses 50.
kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50.
We are reading it now, now.
Tunaisoma sasa hivi.
We are reading it now, now.
Tunaisoma sasa sasa.
The word of the Lord says, I declare to you.
Neno la Bwana linasema, ndugu zangu, nisemalo ni hili.
In other words, I put it plainly to you
Kwa maneno mengine naiweka wazi kwenu ya kwamba mwili na damu haviwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala kuharibika kurithi kutokuharibika.
that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, nor does the perishable inherit the imperishable. So the people that are locked out, they live in the flesh.
Kwa hivyo watu ambao wanafungiwa nje wanaishi katika mwili, wanajiendeleza kimwili.
They operate in the flesh. And so today your take-home message is this.
Na hivyo basi leo hii ujumbe wako kwenda nao nyumbani ni huu.
Open with me Acts chapter 20 verses 32.
Fungua pamoja nami kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 22.
Acts chapter 20, 32.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32.
Acts chapter 20, 32.
Matendo 20:32.
The word of the Lord says, Acts chapter 20, 32.
Neno la Bwana linasema Matendo 20:32.
Ya mwisho kabisa, your take home message.
Ya ujumbe sasa kwamba umeona.
Now that you have seen that you must be born again. So today check your life.
Kwa hivyo leo hii angalia maisha yako.
Wacha kuangalia ya mwingine, we check your life.
Usiangalie mwingine, wewe angalia maisha yako.
Stop being self-righteous.
Usikuwe mtu wa kujihesabia haki.
Wachanga kusema watu wanahitaji Mungu.
Usiseme kwamba watu wanahitaji Mungu.
Say we need the Lord.
Hapana, sema tunamhitaji Mungu.
Wacha kuhitaji kusema watu wanahitaji kuokoka. Say we need to be born again.
Usiseme kwamba watu wanahitaji kuokoka, sema tunahitaji kuokoka.
The word of the Lord says, now I commit you to God
Neno la Bwana linasema sasa nawakabidhi kwa Mungu na kwa neno la neema yake.
and to the word of his grace. The word of his grace is the holy word of God that is coming to us this Sunday at the joint service in Nairobi.
Neno la neema yake ni neno takatifu la Mungu ambalo linatujia Jumapili hii
Vigelegele to Jesus.
kwenye ibada ya pamoja Nairobi. Vigelegele kwa Yesu.
He says, I commit you. I commit you to the doctrine of holiness, to the doctrine of righteousness, not philosophical.
Anasema nawakabidhi kwenye mafundisho ya utakatifu, kwenye mafundisho ya uhaki, sio ya kifilosofia.
I commit you.
Ninawakabidhi.
And he says,
Na anasema
and to the word of his grace,
na kwa neno la neema yake ambalo linaweza kuwajenga,
which can build you up. It can build you up.
linaweza kuwajenga, linaweza jenga maisha yako.
It can build your life. The gospel of repentance, when it came, people are built.
Injili ya toba ilipokuja watu wanajengwa, linaweza jenga maisha yako na kukupatia urithi miongoni mwa wote
It can build you up and give you an inheritance among all those who are sanctified.
ambao wametakaswa.
Let us clap to Jesus.
Tumpige Yesu makofi.
Let us clap to Jesus.
Tumpige Yesu makofi.
We'll give you an inheritance among those who are sanctified.
Atatupatia urithi miongoni mwa wale ambao wametakaswa.
Would we not rise up and receive the Lord right away?
Je, tutasimama tumpokee Yesu?
Would you not rise up and receive the Lord just now that we have seen?
Je, tutasimama tumpokee Yesu? Sasa kwamba tumeona.
Would you not rise up
Je, hamtasimama
and receive the Lord?
na tumpokee Yesu kwa haraka?
Very quickly, we agreed last Sunday because we dragged. Let's just rise up very quickly and receive the Lord.
Tusimame tu kwa haraka na tumpokee Yesu.
Would you not rise up and receive the Lord? Everywhere. Would we not rise up and receive the Lord? Mpatie sasa. Nilisahau. Pole. Tunaenda crusade, you'll translate. Let's rise up and receive Jesus.
Tuinuke tumpokee Yesu.
Let's rise up and receive Jesus.
Tusimame ili kwamba tupate kumpokea Yesu.
Is there any sin that is, let us close our eyes. Is there any sin that is hidden in your heart?
Tufunge macho yetu.
Je, kunayo dhambi ambayo imefichika ndani ya moyo na unataka kutubu?
and you wanted to repent? Then you will come from where you are and walk into the altar without looking at anybody.
Basi utakuja mahali ulipo na usongee katika madhabahu pasipo kumtazama yeyote.
You will come from where you are and come to the altar.
Utakuja kutoka mahali ulipo na ukuje kwa madhabahu.
Don't kneel down. You just stand facing the altar and lift up your hands. Thank you.
Usipige magoti, usimame tu ukiwa unaangalia madhabahu na uinue mikono yako juu.
Up to this moment, is there any sin that you feel you have never repented of?
Je, kuna dhambi ambayo unahisi kwamba haujawahi tubia?
Please come, run. Thank you for those who are coming.
Tafadhali kujeni, kujeni kwa mbio sana.
Run. Don't even look at anybody, because on that day, nobody will be able to look at you.
Usimwangalie yeyote, kwa maana siku hiyo hakuna mtu ataweza kukutazama wewe.
Nobody will be able to look at you.
Hakuna atakayeweza kukutazama wewe.
He now changes and calls them evildoers.
Anabadilika na sasa kuwaita watu waovu.
He calls them evildoers.
Anawaita watu waovu.
Is there any sin of compromise in your life?
Je, kuna dhambi ya makubaliano yoyote katika maisha yako?
Maybe one day you took somebody's husband and kept quiet.
Pengine siku moja ulichukua mume wa mtu na
Somebody's wife. You fell in sexual immorality and you kept quiet.
ukaanguka kwa uasherati na kisha ukanyamaza.
Ninaona watu wanakuja even from everywhere.
Naona watu wanakuja tokea mbali.
Please, this is an opportunity.
Hii ni fursa, usingoje kwako wewe, fursa kwa ajili yako.
Usingoje. This is an opportunity for you today. An opportunity for you. Let's just receive the Lord today. It is not tomorrow.
Tumpokee tu Bwana leo hii, leo, si kesho, leo.
Today. Today. Let's receive them. So all of us now.
Hivyo basi sote leo, sote leo, asanteni sana kwa kuja.
All of us. Thank you for coming. We are going to receive Jesus right now.
Tunaenda kumpokea Yesu sasa hivi, sasa hivi.
Right now. Just lift up your hands now. We take Jesus.
Inua tu mikono yako juu sasa, tumpokee Yesu, tumpokee Yesu, tumpokee Yesu sasa hivi, tumpokee Yesu.
Mpaka kule kwa upper deck. Let's take Jesus. Let's receive Jesus right now. Let's receive Jesus. And if you're just lift up your hands well, well kabisa juu kabisa.
Inua tu mikono yako juu bora kabisa mbele za Bwana.
Repeat in two languages. Say, Mighty Jesus,
Sema Yesu mkuu,
today
leo
I have heard your word.
nimesikia neno lako,
And today,
na leo hii
in the mighty name of Jesus,
katika jina kuu la Yesu
I repent
ninatubu
all my sins.
dhambi zangu zote,
And today,
na leo hii
write my name
andika jina langu
in the Lamb's Book of Life.
katika kitabu cha mwanakondoo wa uzima.
Today,
Leo hii
I choose Jesus.
namchagua Yesu,
And today,
na leo hii
in the mighty name of Jesus,
katika jina kuu la Yesu
I am born again. Hey.
nimeokoka.
So just shout loud, say, I am born again. Shout it loud until sin leaves you. Say, I am born again.
Paza sauti zaidi useme nimeokoka.
One more time, very loudly say, I am born again.
Mara tena kwa nguvu,
One more time, say, I am born again, lifting up your hands like this.
mara tena
I am born again. Lifting up your hands juu kabisa, say, nimeokoka.